Mzima?
Mimi ni mzima kwa kweli.
Wewe unanikimbia kimbia sana wewe. Vipi cute bwana wewe. Wewe una yako umepima ya mwisho umepima ukimwi lini?
Juzi.
Juzi. Majibu yalikuwaje?
Fresh.
Kweli?
Unanionaje?
Ah, si ndo nauliza.
Afu haonekani kwa macho.
Uzuri ubaya ubaya yale mambo nayo huwaga sio mambo ya kuonekana hadharani.
Macho hayapimi yani. Yeah.
Afya inaonekana bwana.
Kuna ile scenario watu wanasemaga kwamba ujue mwanangu ile process ya kwenda kupima ile ukae pale uambiwe sikilizia majibu ujue kunakuwa kuna wenge fulani linatokeaga pale ujue.
Unaanza kupiga kwanza ushauri na saa.
Kwanza mwenyewe unajipimanisha kwamba au majibu nitayarudia.
Saizi uzuri kuna vipimo ambavyo unaanza navyo nyumbani. Majibu utakayopata nyumbani unaenda kuhakikisha hospitali. Ila ukianza hospitali sasa hapo wewe ni ya kwako.
Ndo balaa. Kumbe unaweza ukapima tu maskani nini fresh.
Yeah, unapima nyumbani, ukiona bado hujazingatia vizuri unaenda hospitali. Yeah.
Mdogo wangu Rich kapime.
Mimi uzuri waga napima na mpenzi wangu. Ni utaratibu.
Yeah, okay.
Au baby atupime? Sana.
Ndio maana nimeongea kwa sauti ya utaratibu kabisa.
Kaka.
Asante.
Mara yako ya kwanza unaenda kupima VVU. Akili yako ilikuwa ina sense kitu gani? Yaani ndio umefanya wewe mwenyewe ulifanya uamuzi kwamba oya sasa mimi sasa inabidi nipime nijione niko salama.
Okay, mara ya kwanza nilikuwa sio mkubwa sana, yani ndo mdogo mdogo na kuwa kuwa. Yep. Ko nilihisi kama nina mimba, which is sikuwa nayo. Kwa nilivyosema da, mbona sipati siku zangu, ngoja labda ndo tayari ni mama kijacho, ngoja nihakikishe na afya yangu. Kwa hiyo nilienda nikawa niko safi. Sikuogopa kwa sababu mwisho wa siku ni jambo ambalo la kulipokea kama unayo. Yeah, kwa hiyo sikuogopa, nilikuwa niko radhi na chochote.
Si ndio? Bwana wanasemaga bwana kuna muda unaweza kuwa umepita kwenye mitikasi mingi umefanya vurugu wewe sasa unasema kuna sehemu ile nilikuwa sina imani napo, ngoja sasa nijithibitishe. Wewe kutokea hiyo. Ulikuwa vizuri tu.
Hiyo ishawahi kunitokea. Yeah, kweli, yani nilikuwa na date na mtu nikihisi labda niko mwenyewe, kumbe tuko list ya watu wengi sana. Kwa hiyo nikaona kama tuko hivi wengi inakuwaje sasa? Kwa hiyo yani naenda, yani moyo wangu unaona kabisa hapa Mungu wangu, sijui napata majibu ya aina gani hapa. Kwa hiyo nilikuwa muoga, yani nikaita yani rafiki zangu wawili watatu hivi, unaenda kufanya nini? Nikisema naenda kupima mimba. Ila tu nilitaka ile hope kwamba watu wapo, hata nikizimia wanajua wa kunirudisha.
Ila pia ulikuta uko fresh.
Yeah. Yeah, nilikuta niko fresh.
That's wonder.
Mpaka juzi nimepima niko sawa kabisa.
Uko fresh. Yashawahi kutokea mahusiano ambayo baby anakuambia sikiliza, tufanye chochote mpaka tukapime?
Yaani alinipeleka mpaka hospitali, yeye akagoma kupima lakini mimi nilipima.
Aya?
Alikupima wewe tu.
Yeah, yani hivyo ananiambia mimi nishapima juzi, kwa hiyo wewe twende. Ya, sasa sikujua kama yani alikuwa anataka tu kuhakikisha upande wa kwangu mimi au vipi. Kwa hiyo alinipeleka, mimi ndo nilipima na yeye aligoma. Nikamwambia pima na wewe. Nikamwambia kwa sababu nimepima juzi. Kwa hiyo nikaona majibu tutayaona. Kwa hiyo nilipotoka sawa na yeye.
Okay, wewe ulimwamini lakini.
Penzi lako na Kontawa mlianza kwa kupima?
Wewe ungepima. Hapana.
Hamkupima?
Sijawahi kupima.
Na Kontawa? Kwa nini sasa?
Imetokea tu.
Mlikuwa mnajiamini wote.
Yeah.
Na baada ya kutoka lakini ukaona mpo fresh.
Si nimepima juzi niko sawa.
Si ndio? Mimi nataka tuongee kitu kimoja hapa. Moja ya kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana wawili nyinyi hapo kuzungumza ni kwamba wewe na Kontawa mna date. Lakini baada ya kuwa mmeachana ndo yale ndo unaanza bwana mimi nimeona bwana kila mtu afanye mambo yake. Kwa nini mkiwa mna date kweli kweli waga hamsemi?
Mimi ndo mtu wa kwanza kusema na date na huyo mtu. Yaani sijawahi kuficha chochote. Mimi ndo mtu wa kwanza kupost kwenye Instagram kielele. Ndo mimi.
Yalikuwa mapenzi sio kielele.
Yeah, yani si ndo ile mwanzo kwamba jamani huyu ndo hivyo, ni mimi mwenyewe wa kwanza kusema nina mahusiano naye, ndo mimi mwenyewe wa kwanza. Labda tu kukutana na hivyo vitu, lakini mimi mwenyewe niliongea since day one, yani tokea siku ya kwanza mimi ndo niliongea kila kitu kuhusu mahusiano.
Umegundua kitu gani kudate na watu ambao wapo kwenye industry au wasanii au watu ambao unafanya nao kazi inayofanana?
Sijaigundua chochote. Mapenzi ni mapenzi tu.
Kazi iendelee.
Kazi zinaendelea.
Kwa maana kwamba nafikiri Rishi unataka kumaanisha alichojifunza kudate na watu maarufu, si ndio?
Kwa sababu umekuwepo na Stani yakaisha, Kontawa yashaisha.
Kuna chochote ambacho umejifunza kudate na watu?
Cha kujifunza ni uvumilivu tu. Hamna kingine ambacho unaweza ukatoboa nacho zaidi ya uvumilivu. Yaani vumilia kwa kitu chochote utakachokutana nacho, kwa sababu ni mtu maarufu.
Tunaelewa?
Oh yeah.
Yani mitego wanayokutana nao watu maarufu ni mingi sana kupitia kwa jinsia yetu sisi.
Okay.
Yeah, kuna mtu anavutiwa tu na pua, mwingine sauti, mwingine mwili, mwingine nywele tu alivyonyoa. Si unanielewa?
Oh yes.
Kwa yani uvumilivu tu kwamba huyu ndo wa kwangu na ndo tayari nipo naye.
Nini kilikushinda kuvumilia kwa Kontawa?
Kwa
Ukasema let me move on.
yani sio kushindwa kuvumilia, niliachwa.
Ah, uliachwa.
Wewe ndo uliachwa.
Unaacha unaona, yani red flag ni nyingi, wakati red flag ni nyingi nilikuwepo bado nipo nimeng'ang'ania.
Oh yeah. King'ang'a.
Lakini mwisho wa siku ukiona kabisa ushaachwa, hauna haja ya kuendelea kung'ang'ania, unatoka tu, yani hamna haja ya mambo mengi ya.
Alright. Red flag ipi ambayo ukasema hapa sasa bora tu niende zangu kwa sababu mambo amekomalia kuniacha?
Hakuna, yani mimi siku ya mwisho tu ambayo tukio limenikuta nikaona hapa nishaachwa. Kwa hiyo nikaendelea na mitikasi yangu ya.
Yule mtangazaji wa kike ambaye ndo inaelezwa ndo alikuharibia penzi lako alikuwa ni nani?
Siwezi kumtaja.
Kwa sababu gani?
Siwezi tu kumtaja.
Unamuogopa?
Simuogopi.
Ila
Na tushakutana na anajua kama namjua. Simuogopi na wala siwezi kumtaja. Sitaki wao wako private. Hawajaweka mahusiano yao wazi. Mimi ni nani niyatangaze?
kwa hiyo unalinda haki miliki zao.
Kwa hiyo na mimi nalinda hatimiliki zao. Siwezi kuwa
Umempisha kiroho safi kabisa.
yani kiroho safi, enjoy maisha.
Ana moyo mzuri sana ZEE Cutie.
Roho nzuri jamani.
Yaani sasa kwa nini nimng'ang'anie? Riziki yake ishafika kwamba yeye saizi enjoy vitu ambavyo mimi nilikuwa na enjoy.
Yeah.
Nishalizika kwa upande wangu, kwa na yeye sio mbaya.
What the hardest moment ambao umewahi kukutana nayo kwenye mapenzi? Sio ya huyo ambaye tumetoka kumuongelea hapa. Yoyote yule mtu yoyote ambaye ushawahi kudate naye, yani wewe kwenye mahusiano yako ukaona kabisa sasa jamani, kuna muda ile naweka vipi niokoke tu.
Mahusiano inawezekana ni kitu kidogo sana ambacho kinakukuta lakini kikachukua nafasi kubwa sana. Mimi sipendi dharau au kunichukulia poa, si unanielewa? Umenikuta labda na maisha yangu, ukaamua labda kubadilisha lifestyle yangu, naelewa. Kuna sometimes mwenzio labda sio mlevi, wewe ni mlevi, lakini unaachana na vile vitu, unafuata, unafollow yeye anavyopenda maybe nini. Alafu baadaye unamrespect kiasi kwamba unaona yani hii heshima hii ni ya kuwapa ndugu zangu nyumbani walionilea mpaka nafika leo. Unampa boyfriend, alafu baadaye anakuja kukuletea dharau au anakuchukulia poa nini. Kwa ile inani cut off. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaniumaga sana kwenye mahusiano, ukiachana na kucheat. Yeah.
Wewe unachukua time gani kwenda kuwatambulisha nyumbani kwamba bana huyu ni official yuko hivi? Au kuna yote kati ya hao ambao usha kuwa nao kwenye mahusiano usha kumtambulisha nyumbani?
Ex yangu mmoja yashafika nyumbani.
Ashafika nyumbani. Na wewe unachukua time gani mpaka unasema sasa hapa mimi naamini tuko hapa tuko sawa, ndio unachukua hizo hatua?
Mahusiano bana na mambo mengi. Mimi ukishanichanganya hata wiki tu nyumbani ushafika. Haina haja ya kuchelewa, ndugu zangu wakuone haya. Yeah, kwa muda mwingine hata huwezi kukwepa kwa sababu mimi nahitajiki kurudi nyumbani kusalimia ndugu na wapo karibu. Kwa hiyo yeye ndo unakuta ananipeleka, na mtambulishaji kaka yangu na watu wote wa karibu wanajua, wanajulikanaga nyumbani. Kwa hiyo lazima nitasema tu huyu ndo hivyo. Sitotambulisha kwa familia nzima, lakini kwa wale ambao niko nao karibu sana wa hapa hapa watamjua tu.
Okay. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Nilikuwa napita pita kwenye Instagram page yako ama account. Kuna ile picha ambayo ulipiga na Zuchu. Of course kuna watu kama wakawa wanafananisha hivi, mbona Z na Zuchu look alike au sio ile the same, watu wanaona vitu kama hivyo. Hizi story ambazo tunapiga sasa hivi kwako wewe the same applied pia mitandaoni huko kuhusiana na Zuchu na Diamond kwenye mahusiano yao ukiachana na kazi. Ni vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi. Nataka tu share hapa kama mtoto wa kike, tahadhari zipi pengine kwa binti ambaye anaingia kwenye sanaa ama binti ambaye yuko kwenye mahusiano na kuna funzo kubwa ambalo anatakiwa alifahamu pia kupitia story ambazo mko nazo nyie. Unaweza kuzungumza naye kitu gani?
Kwa kweli mimi sina cha kumshauri. Aingie ajifunze tu hapa, apatane na hivyo vitu. Atajifunza tu mwenyewe akishakutana navyo. Sidhani kama watu wote wanakutana na hivyo vitu. Wengine wameshafundishwa huko makwao huko, watoke na watu wa aina gani na nini. Kwa hiyo mimi sina cha kumshauri zaidi, akikutana nayo avumilie tu. Nitamwambia nini?
Kwa mfano kama wewe bila shaka kwenye career yako kuna vitu ambavyo ulikutana navyo, maybe changamoto fulani fulani.
Aisha.
Ni changamoto ipi ambayo ulishawahi kukutana nayo kwenye industry ya music ambayo wewe unaihudumia sasa hivi? Hutamani binti mwingine akiingia akutane nayo kwa maana kwamba sio nzuri sana?
Mimi sijakutana na changamoto yoyote kwenye muziki.
All right. You are so lucky then.
Yani Labda nilikutana nazo lakini nikazichukulia kawaida kwa sababu mimi ni mwanamke, kama kutongozwa jamani ndo niseme ni changamoto.
Kutongoza sio changamoto.
Yeah, kwa kutongozwa nishatongozwa. Yani siwezi kusema yani changamoto tofauti na
Umezoea yani.
Of course kutongozwa sio changamoto.
kuzoea. Yani tofauti na kuzoea, mimi ni msichana, yani ndo ni msichana bado.
So it must
Yani nishatongozwa tokea yani niko sijui nikirudi likizo, maana mimi nimesoma boarding sekondari.
Yeah.
Nikirudi likizo wananiona nikiwa kabonge bonge kama ni mkubwa tayari.
Si ndio sasa?
Kwa hiyo nimeanzia kuna ndo nilikuwa nakimbia nakimbia nakimbia.
Wakiwa wanakutongoza.
Shamaliza shule sasa nishajua kumbe kuna vitu vinaitwa mahusiano. Tena nije kuogopa huku tayari nishaingia uraiani. Nianze kusema changamoto yangu basi mimi nilitongozwa sana na maproducer, director, wasanii wenzangu, presenters.
Alright.
Sio changamoto kwangu. Kwa hiyo yani si yashanipitia hayo au mpaka kesho bado DMs zitasema hivyo, lakini sio changamoto.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Alright.
Sijawahi kusema labda niliingiliwa kinguvu na mwanaume, no, sijawahi. Sijawahi sijui kupigwa kisa sijui nimechelewa studio, uongo. Maana ningesema nilifukuzwa studio. Sio yani sijawahi kukutana na changamoto ya kusema hii nikakaa kwenye media nikasema hii changamoto yangu kubwa, labda kukosa tu hela.
Yeah. Kwa hiyo maana unataka kusema kwamba wakiingia wanaweza wakatongozwa na mapresenter, maproducer, madirector ili wasikie.
Ni mwanamke yote atatongozwa na mtu yoyote utakayekutana naye, hata kama sio mtu wa industry.
Oh yeah.
Lazima utakutana na hayo mambo, ni ya kawaida. Kwa hiyo akiingia akutana na hivyo vitu, sio changamoto.
Achukue tu tahadhari.
Ni kawaida, yeye tu na akili yake, ataishi, ataacha, ata nini. Mimi sina cha kumshauri, ila sio changamoto ya kusema sasa wewe mwanamke usipotongozwa tutongozwa na nani?
Utaona kama unalaana hivi.
Yaani kwa ufupi ni kwamba ZEE CUTY yeye atoe ushauri kwa mwaka huu.
Mimi sitaki.
Tutakutana finali mwisho wa mwaka.
Yaani kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake.
Bana, mimi nakuona ukiwa na ukaribu sana na A-list wa Tanzania, wasanii wakali A-list kabisa. Mara kadhaa nikiwa nimekuja kwenye session za Diamond nimekukuta, naonaga pia kwenye zingine ambazo sijakuwepo kwenye behind the scenes zile wakati mpo studios, kwenye studio session ZEE CUTY yuko pale. Harmonize pia nimeona mmekuwa kama mna ukaribu hivi, nimeona vile mnataniana, mnanongonezana mlivyokuwa Dodoma vile, unajua ni wana ambao wanaonekana hawa familia sana hawa. Hatujawahi kuona hata siku moja wakikusupport kwenye unachokifanya. Zungumza hapa sasa hivi, support yao iko sehemu gani? Ushikaji wenu ni ushikaji wa kuonana? Ushikaji wenu ni ushikaji unaosaidia kitu gani kwenye career yako wewe ya muziki?
Nikianza na nani?
Wote kwa pamoja.
Nikianza upande wa umemtaja nani? Kaka Diamond. Upande huo, yeah.
Kwa hiyo umeanza na kaka. Asante.
Kwa upande wa kule support wameonyesha sana. Kuna baadhi ya mimi nilikuwa siko sana kwenye mambo ya jamii. Nadhani upande ule ndo walioniingiza kwenye mambo ya jamii. Zile sijui wanawake nini, ni mambo mengi sana ya jamii. Na baadhi ya shows zamani sana walishawahi kuniingiza kwao. Kwa hiyo ni support ambayo mimi mpaka kesho siwezi hata kuisahau. Na wala siwezi kusema sijawahi kupewa support na upande ule. Nimepewa na bado bado wanaendelea kunipa support mpaka kesho. Kwa chochote kile, nikitoa nyimbo, nikifanyaje, bado support napata. Haya, nikija kwa kaka Harmonize pia bado.
Kwa nini unawekea neno kaka? Mbona kama
Kaka.
Zingatia mipaka baba, zingatia mipaka.
uje Abda.
Sasa si
Zingatia mipaka.
Hizo ni imbwembwe, hizo ni imbwembwe.
mabraza au nisemaje? Haya, tunatoa hiyo kaka.
Sawa, kaka Konde, ehe.
Nikija kwa Harmonize pia ni mtu ambaye amenisupport financially. Kuna kipindi mimi siwezi kusema kwamba alikuwa ananisaidia sijui hivi na hivi na siwezi kuweka kwenye social, lakini alikuwa ananisaidia vitu vidogo vidogo ambavyo ni financially. Yeah. Hivyo.
Si ndio? Kwenye zile studio session ambazo waga unakuwepo, ni nani ambaye anakupigia simu unaenda?
Sorry Rich.
Za managers ambao wa wasanii yao.
Kwa mfano kwenye studio session ya Diamond, manager wa Diamond anakupigia simu uende wewe ukiwa kama nani?
Ile sijui alinipigia nani ile. Mwenyewe hata sikumbuki. Yaani nilipigiwa simu of course, sijui na nani, sikumbuki, ni muda unaozungumzia wewe. Yeah, sikumbuki na nani. Lakini nilipigiwa simu kama sijui ni nini, sikumbuki, ni muda sana. Unazungumzia 2000 na ngapi sijui.
Miaka miwili mitatu haijapita.
Imeshapita bwana, ni muda.
Hapana. Ni juzi kati tu hapo.
Hata sio juzi kati unanisingizia.
For real yani.
Sikumbuki ilikuwa ni nini kwa sababu mwenyewe nilipigiwa simu nikafika pale, nilikaa kama nusu saa tu, sikukaa sana, niliondoka.
Uligen nini?
Nilijifunza tu studio sessions na wasanii wakubwa kwa sababu walikuwa na msanii mkubwa nadhani yule wa Nigeria sijui ni nini. Kwa hiyo unaona ile the vibe nini wanavyoshirikiana unapenda.
Alright.
Yani nilikuwa natamani hata na mimi ningekuwa hata nipo kwenye level hiyo.
Alright.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa na yani nilipenda kile kitu ambacho walikuwa wanafanya.
Imekuwa simple kusapotiwa na watoto wa kiume. Umemtaja Diamond hapo, umemtaja Harmonize. Ni ngumu kiasi gani Hamadai?
Kina Hamadai, kina Stan Bakora, kina Kontawa, kina Vanilla, hatari, kina Ibra Chinga.
Si ndio sasa? You see that? Asante kaka Rich. Asante kaka Rich, Rich Msafi.
Noma.
Jamani.
Imekuwa ngumu kiasi gani kupeana support kwa watoto wa kike hususan kwenye industry ya music?
Watoto wa kike pia washanipa support. Mimi Nandy ashawahi kunipaga show zake zile za mwanzo na festival nishafanya kwake. Kwa support ipo kwa wanawake sana tu.
Okay.
Zuchu ashawahi kunisupport mpaka nasema kunisupport jamani.
Kunisupport, it's okay.
Zuchu pia ashawahi kunisupport. Wengi, yani siwezi kuwataja kwa masaidizi ya huku chini chini. Sio, unaelewa? Siku kikitokea kitu kikubwa wakiwa willing kisema tasema, lakini kwa sasa siwezi kusema kila kitu ambacho nimesaidiwa na wasanii wenzangu.
All right.
Umejipanga lini uje kupata mtoto? Kwa sababu nakumbuka kuna video yako moja ulipostigi mwaka jana. Hivi mwaka jana 2024. Septemba, ukiwa umeweka kama nguo kwenye mtumbo nini, unapenda mimba mtoto watu. Unaonekana umejawa na hamu ya kutaka kupata mimba. Vijana wanashindwa sehemu gani? Lini una mpango unataka uwe mjamzito upate katoto kako na wewe uenjoy?
Yani nilikuwa naishi huu mwaka, lakini umeingia ndo vile tena. I'm single.
Da.
Yeah, nilikuwa naishi sana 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 huu mwaka. Yani hata ndugu zangu wanajua hilo. Sana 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 huu mwaka. Yani nilikuwa sitoboi, yani mwezi wa 9 fulani hivi tayari na mtoto yani. Kwa nilikuwa napanga nipate mimba 2024 miezi ya mwisho mwisho ile ili
Mwezi wa 9 mwaka huu 2025.
Mwaka huu
mwaka huu nipate mtoto.
kalike uchaguzi kama mtoto.
Ambaye ndo manake uliokuwa naye kwenye mahusiano alikuwa ni Kontawa. Kwa hiyo unataka kupata mtoto na Kontawa.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu
Si ndo ulikuwa na date naye kipindi hiyo ambacho unakiwaza?
sasa si ndo nikaachika jamani, mbona nitakufuatilia? Wewe unajua nimeachika mwezi gani?
Si ndo manake uliachika mwezi gani?
Mei.
Mwezi wa 5?
Sasa mimi nimepanga kupata mimba huku mwisho mwisho, kwa hiyo sikupata mtu wa kunipa mimba au wa kusema hivyo, sijapata.
Kwa kukupa mimba. Kwa hiyo hujadate since May up to now.
Mpaka sasa hivi.
Da,
Miezi 7.
unajua nimekaa hapa nafikiria sana. Ukimwangalia ZEE Cutie kuna namna confidence ambayo yuko nayo ni ya hali ya juu sana. Kwa hiki ambacho anakipitia. Mnaweza mkaona, unaweza ukachukulia poa ukiwa kwenye mahusiano, baada ya kutokuwa kwenye mahusiano ndo unaweza kaelewa kitu ambacho anakimaanisha yeye. Wewe unawezaje kuhimili hizo feelings na issue kama hizo na ukaizungumzia in positive way kama hivi, tofauti na mabinti wengi ambao kitu kama hicho, mwanangu anataka kupiga story tu na shoga yake kwamba nimeachwa, sometimes inakuwa ni noma, inamchukua muda mrefu mno kusahau pengine.
Okay. Yani na niseme healing process ni ndefu. Yani kupona kutoka kwenye maumivu ni sio rahisi, lakini ukikubaliana na hali ni rahisi. Sasa mimi nilishakubali hali kwamba tayari nishatoka kwenye maisha ya mtu fulani, lazima ni move on, lazima niendelee na maisha yangu, lazima nipambane kwa ajili ya future yangu. Kwa hiyo ni ngumu, lakini inabidi upambane kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo nilikaa chini nikaona hapa sasa nilie mimi na Mungu wangu, maisha yaendelee. Ni ngumu sana, lakini ni muda tu inahitaji na unakaa sawa na maisha yanaendelea.
Ndio.
Yeah.
Kwani si wewe kwenye muziki wako kitu gani ni kigumu?
Kitu gani kigumu? Upatikanaji wa hela.
Umegundua ni kwa nini hela haiji kwenye muziki wako?
Nahisi yani nimegundua.
Ni nini?
Kwa sababu mimi sijaweka hela kwenye muziki. Kwa hiyo unajua utoe hela upate hela.
Hujawekeza.
Kwa hiyo mimi sidhani kama nishai kutoa hela nyingi kwenye muziki ili nipate hela nyingi.
Okay. And your plan?
So what's your plan sasa?
Huu mwaka mnaona jamani ninavyopambana. Hela zinawekwa.
Naona. Kwa kweli.
Na nimepata wasaidizi ambao nimetafuta katimu weki kangu ambao jamani tufanyeni kazi.
Meneja yako huyu upo naye muda mrefu eh?
Tunajuana muda mrefu ila kazi tumeanza kufanya mwaka mmoja.
Miaka miwili.
Miwili.
Maana hapo meneja yako yuko vizuri.
Amejua mpaka aliachana Mei.
Ah, yuko vizuri sana.
Anashughuli, anajua hadi uliachika Mei. Sio swala dogo, hapo meneja wa kiume huyo.
Yeah.
Hatari vitu vyote.
Haki zote zimehifadhiwa.
Yaani
Anyway.
kwa nini kajua mimi niko open sana. Yaani kuna muda naambia leo Mona.
Okay.
Yaani lazima nitaongea kwamba leo akili yangu haiko sawa. Leo kwanza hata paniki yangu anajua kabisa tunagombanaga vibaya mno kwamba hapa mimi huyu anakataga hadi kufanya kazi, lakini mwisho wa siku wewe utarudi tu.
All right.
Hela ipo huko.
Si ndio? Bana, tunaenda kuanza sala tatu la Planet Bongo, then tunasikiliza new joint ya kwake ZEE Cute washikaji zangu. Tuko na Airtel, usijisaulishe. Hii ni Planet Bongo, saa 10 ndio tunajichimbisha, ila kwa sasa bado tupo sana. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1.
Usitoke. Baki hapo hapo.
Hivi neno lenyewe huku, mtu akikwambia njoo kwa huku, maana yake ni upande wa pili, yani ujue.
Ah, sasa hiyo unamaanisha wewe.
Au basi, au basi, au basi, au basi, au basi.
Sio upande wa pili.
Yeye ndo anamaanisha hiyo.
Basi, basi, basi jamani, basi, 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 basi.
Kwa makini.
Kuna mtu kwa makini.
Basi jamani, basi. Ibaki tu hivyo hivyo ni huku. Kwa hiyo wewe kwako ulikuwa unamaanisha wapi sasa?
Okay.
Kwa sababu wewe ndo mwenye wimbo sasa maana yake.
Mabegani, yani hata popote tu atakapojisikia, lakini huku mikononi wapi.
Mabegani. Mabegani hata mauki anaanza kushika, sasa mpenzi wako anamwambia kushika mabegani ambapo hata mauki anaanza kushika.
Yote, hata yeye. Jamani, wewe unataka niseme wapi?
Useme wewe mwenye mpenzi.
Miguuni.
Basi sawa huku.
Ndio.
Teknolojia ina mchango gani kwenye kukuza sanaa yako? Kwa sababu kuna wimbi la wasanii wameibuka sasa hivi wanaihusudu sana teknolojia kuliko kitu kingine chochote, na kuna wengine wanaiogopa sana kuliko kitu kingine chochote. Kwenye career yako teknolojia ina msaada gani?
Nadhani mambo mengi sasa hivi yanayofanyika lazima yafanyike kwa upana. Lazima kuna watu ambao wako nje waupate mziki wako, wanaufikiaje? Lazima teknolojia itaingia kati kuchangia kwenye yani kufanya mambo yako yazidi kuwa yani kwa ukubwa zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Bana, chochote cha kumalizia hapa sasa hivi tukuache uende na sisi hapa tubakie watu wa hip hop wa enjoy sasa hivi mangoma mfululu.
Okay, cha kumalizia nyimbo yangu inaitwa Huku, ZEE Cute featuring Ibra from Konde Gang. Inapatikana kwenye digital platform zote, YouTube, kila sehemu, video pia iko YouTube. Waendelee kunisupport, wasinichoke, na huu mwaka siwezi kuacha kutoa hit song mpaka waniue.
Si ndio?
Yep.
Kwenye nini? Kwenye utawala wako awamu ya kabla ya awamu ya Kontawa kutamalaki, kwa kuna awamu ya Stan Bakora na yeye sasa hivi anaimba.
Yeah. Stan Bakora sio mtu wangu, hakuwahi kuwa mtu wangu.
Yule unamkataga yule bwana. Sijui jamaa alikosea wapi. Jamaa alikosea wapi yule? Kwa nini haki hazihifadhiwi kabisa? Anyway.
Inategemea.
Anyway.
Tuyaache kwa kweli,
Yeah.
Yeah, of course, hii ni time ya hip hop na nafikiri pia una mapenzi na muziki wa hip hop.
mambo ni mengi.
Sana.
Kabisa.
Ndio maana tunao watu wa hip hop.
Ulisha ku rap nini? Na unajifunza.
Najifunza sasa hivi.
Ni wasanii wapi ambao unawafagilia sana na pengine kama ikihitajika collaborations ni mapema sana kwenye upande wa hip hop?
Mimi na Rostam nawasikiliza sana.
Roma na Stamina.
Yeah, na wengine wote wa hip hop. Yaani nikipenda tu akina Roma, nani, Mwenyezi Mkozoni, wengi sana, yani siwezi kuwataja ila wengi sana napenda muziki wao.
Na unaisikia beat hapo?
Si ndio? Nani unamcrush msanii wa hip hop unayemcrush? Unasema dakika mimi hapa huyu ZEE Cute huyu hapa was incredible.
Sasa hizi sitaki kabisa, yani sitaki crush, sitaki yani sasa hivi sitaki crush, sitaki chochote, na focus na mambo yangu.
Ai!
Yani sitaki mambo ya crush tena.
Jamani, watu wa hip hop si wana roho nzuri.
Yeah. Wengi sana wana roho nzuri, japo sio wote.
Mara mmoja mmoja unamcrush.
Sitaki yani mambo ya crushiana sasa hizi 2025, sitaki chochote kinachohusiana na macrush, mahusiano, sitaki.
Basi beat hapo. Hebu sikiza hiyo beat kama unaweza kufanya namna.
We, sitaki. Kweli ni jamani.
Unataka kuchana?
Siwezi kuchana.
Utaki, siwezi kujifunza. Tusikie tulichojifunza.
Najifunza, yani ndo ninaingia darasani sasa hivi.
Nani anakufundisha?
Mimi nashikaje?
Kontawa. Kumbe kwa mama kwa nyinyi mmestop mapenzi ila mafundisho
Nani?
Kwenye muziki kama kaa.
yanaendelea.
No, sijakutana naye na wala sina uhakika kama nitakutana naye hivi currently.
Namba.
Akikuletea wimbo amekuandikia kwamba special kwa ajili ya kufanya kazi itakuwaje?
Yaani lazima nitafanya. Nasema sijakutana naye na sijamtafuta kukutana. Kwa hiyo sijui kama ikitokea kazi tunafanya, sina ubaya naye na nishaongea hivyo.
Okay.
Wala sitokuwa na ubaya naye wowote.
Nachokipenda siku hizi ni watu hata mkiachana namba hazifutwi, yani wote mnakuwa mnabaki kila na umefuta?
Mimi namba yake sina. Yaani tayari yeah.
Sasa kwa nini?
Nataka tu awe na amani na mahusiano yake, nitamsumbua najijua. Mi kama sijamaliza ile kwa Eh?
Kama hujaikalili? Hujaikalili namba yake?
Hata nikikalili nitasahau tu sababu nasahau vitu mapema.
Hasa wanasemaga njia rahisi ya kurecover.
Mimi nilivyo.
Njia rahisi ya kurecover pale ambapo unakuwa umeachana na mtu ni kuhakikisha kwamba una date na mtu. Ili usipodate, unajua ukiwa single tayari utaanza kuteseka.
Hivyo vitu mimi nakwambia hata kama umesikia kumove on ni wewe mwenyewe.
Yaani ukisha date na mtu inakuwa rahisi kumove on.
Mimi sasa hivi ukiniuliza nisha move on. Lakini nikisema sasa hivi yani nimekosa mpenzi lakini yupo ambaye na uwezo wa kumpata, nitamtafuta, which is unakuta mtu ana mahusiano naye hivyo na hivyo. Na mimi hamna mtu ambaye naweza nikasema nikashindwa kumpata nikimtaka.
Da? Hata Mauki 26.
Maex.
Ah, ma ex wote wazembe.
Nazungumzia maex, yani maex ambao hakuna mtu ambaye naweza nikasema sasa hivi huyu nampambania nirudiane naye, hakuna.
Wote wazembe unawaweza.
Lakini haina haja ya kufanya hivyo kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anaendelea.
Kwani una ma ex wangapi?
Sio wawili tu. Hata sikumbuki mimi.
Toka umezaliwa. Ambaye ni Kontawa na nani?
Sijui.
Na wewe mwingine wa kwanza.
Mimi sijawahi kudate tena watu wengi. Mwenzio mimi mdogo mdogo.
Kwa Amadai umeshamkataa tayari.
Amadai jamani, yo usije ukasema hivyo, sijawahi kuwa na mahusiano naye, narudia hii mara 1200. Sijawahi kuwa na